BundiWaChuma ulete wa Bibi Kidawa. Kulikuwa na kijiji kidogo kilichozungukwa na miti mirefu na ukimya mzito wa usiku. Kijiji hicho kilijulikana kwa jina la Mlimani Mwitu. Wakazi wake waliishi maisha ya kawaida, lakini kulikuwa na jambo moja lililowafanya waishi kwa hofu: usipumue kwa sekunde mbili. Kila usiku saa 7 kamili kulisikika mlio wa ajabu angani. Krrrr, krrrr. Sauti ya kitu kisicho cha kawaida. Siri ya BundiWaChuma. Wazee wa kijiji walikuwa wanajua ukweli, lakini hawakuthubutu kuusema hadharani. Walijua kuwa kuna kiumbe kisicho cha kawaida, BundiWaChuma. Ndiyo, si bundi wa kawaida. Mwili wake ulikuwa kama chuma kilichotengenezwa. Macho yake yalikuwa yakitoa mwanga mwekundu usiku, na mabawa yake yalikuwa yakitoa sauti kama mashine. Usimame kidogo. Na bundi huyo hakutembea peke yake, alikuwa na mmiliki, Bibi Kidawa. Mwisho wa kijiji palikuwa na kibanda kilichochakaa. Hakuna aliyependa kupita karibu nacho usiku. Ndani yake aliishi mwanamke mmoja mzee, Bibi Kidawa. Hakuwahi kuonekana mchana, na usiku taa yake ilikuwa inawaka hadi alfajiri. Watu walimsema kwa chini chini, yule si mtu wa kawaida, anafanya mambo ya giza. Lakini hakuna aliyekuwa na ushahidi mpaka siku moja. Wizi wa ajabu unaanza. Wizi ulianza taratibu. Mtu mmoja alipoteza pesa zake, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Hakukuwa na dalili ya kuvunjwa. Siku iliyofuata, nyumba nyingine, kisha nyingine, kisha nyingine. Watu walianza kuchanganyikiwa. Usiku wa kutisha. Kijana mmoja aliyeitwa Juma aliamua kufuatilia. Alijificha nje ya nyumba yao usiku. Usipumue. Saa 7 ilipofika, ghafla upepo ulipita kwa nguvu, kisha akaisikia ile sauti krrrr. Alipoinua macho yake juu, akaona kivuli kikubwa kikishuka kutoka angani. Mwonekano wa bundi. Juma alitetemeka kwa sababu kile alichokiona hakikuwa kiumbe wa kawaida. Bundi mkubwa, mwili wa chuma, macho mekundu kama moto, na mikononi mwake, alinyamaza kwa hofu, ulikuwa umebeba mfuko. Kazi ya bundi. Bundi huyo alitua juu ya paa, kisha kwa ajabu kabisa aliingia ndani ya nyumba bila kuvunja kitu. Dakika chache baadaye akatoka akiwa na pesa, dhahabu na vitu vya thamani. Kwenda kwa Bibi Kidawa. Juma alimfuata kwa mbali. Bundi aliruka hadi mwisho wa kijiji, akaingia moja kwa moja kwenye kibanda cha Bibi Kidawa. Ndani kulikuwa na mwanga wa ajabu wa kijani. Juma alisogea karibu, akachungulia dirishani. Siri inafichuka. Aliona kitu cha kutisha. Bibi Kidawa alikuwa amekaa chini, akiwa amechora duara ardhini, na katikati ya duara kulikuwa na vinyago vya watoto. Usimame sekunde mbili. Bundi alishuka, akaweka pesa mbele yake, na ghafla Bibi Kidawa akaanza kuongea kwa sauti ya ajabu. Niletee zaidi, niletee nguvu, niletee roho. Watoto wanapotea. Siku chache baadaye, kijiji kilitikisika kwa hofu kubwa zaidi. Watoto walianza kupotea. Hakuna aliyewaona, hakuna alama, hakuna kelele. Ilikuwa kana kwamba walichukuliwa na hewa. Lakini Juma alijua ukweli. Uamuzi wa hatari. Juma aliamua kuambia watu, lakini hakuna aliyemwamini. Walisema hayo ni mambo ya kufikirika, lakini yeye alijua kuna kitu kibaya kinatokea. Usiku wa mwisho. Usiku mmoja, Juma aliamua kufanya jambo la mwisho. Alienda moja kwa moja kwenye kibanda cha Bibi Kidawa. Ndani ya kibanda, alipofungua mlango, harufu ya ajabu ilimkumba. Ndani kulikuwa na vitu vya kichawi na sauti ya krrrr. Bundi alikuwa pale akimwangalia moja kwa moja. Macho ya hofu. Macho ya bundi yalimulika. Ghafla, mlango ukajifunga kwa nguvu. Bibi Kidawa aligeuka polepole, akamtazama Juma na kusema kwa sauti nzito, "Umechelewa, sasa ni zamu yako." Mwisho wa kusisimua. Kile kilichotokea baada ya hapo, hakuna anayejua kwa uhakika.
Lakini asubuhi yake kibanda kilikuwa kimeteketea kwa moto. Bibi Kidawa hakupatikana. Bundi pia hakuwahi kuonekana tena. Ukimya wa ajabu. Na tangu siku hiyo wizi ulisimama. Watoto hawakupotea tena, lakini usimame kidogo. Kila baada ya muda, usiku wa manane, kuna watu wanaapa kusikia ile sauti ya mbali. Krrr. Mwisho au mwanzo. Wengine wanasema Bibi Kidawa bado yuko hai, akijificha, akimngojea mtu mwingine. Na wewe, ukisikia sauti hiyo usiku, usitokee nje.